Unasema sitakangi kuona reverend. Bwana Yesu asifiwe. Hapo Mungu sitaki kudanganya, hawezi shuka ndani yako. Hata uombe miaka nenda rudi, hata shuka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uachilie kila mtu ili Mungu naye apate nafasi yake kuingia ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ni mafundisho mazuri sana. Unapokosewa na mtu usimubebe, kuwa na moyo wa kumsamehe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ajui ako pale nje, wewe msamehe. Nikiwezekana ukikutana na yeye msalimie, kwa maana salamu ni ishara ya kumwonyesha wewe hauna jambo mbaya na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapotaka Mungu aingie ndani yako, lazima ukuwe na moyo wa kusamea. Hata upate watu wamekaa mahali wanakuongelelea, wewe wasalimie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili Mungu naye apate nafasi ya kuingia kwako. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kaa na moyo umejikunja, hutaki kuona prophetess na unasema uko ndani ya Yesu ama umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo haiwezekani. Mungu hakujangi mahali kuna chuki. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hakujangi mahali kuna chuki, anaenda mahali kuko na upendo. Bwana Yesu asifiwe. Mahali kuna upendo, hapo ndipo Mungu anapoenda. Ni mafundisho mazuri sana. Mtumishi Mira, Mungu akutie nguvu kwa kazi nzuri na zidi kuongezea neema na upako na mafuta mabichi kwa ajili ya kuhubiri hii neno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana tunaenda mbali, msione tuko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza fikiria hapana, tuko hapa Evans Ngiti, kuna mahali tunaenda mbali. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali tunaenda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mtatoka mahali hapa mkihubiri neno. Bwana Yesu asifiwe. Hili si jambo la kawaida. Ile evangelist ambayo mchungaji Newton alipanga mahali hapa, Mungu ashaiweka right. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali tutatoka mahali hapa tuende, sijui tutaenda wapi, lakini tutaenda tukiwa tukihubiri neno, tukiwa kwa lori kubwa ya white. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama mnataka tuhubiri hii neno, usibebe mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaenda mahali kuna upendo. Hata ukikosea watu upate watu wanakuongelelea, wasalimie na upite. Niwaambie Mungu wasamee, kwa maana wajui walitendalo. Bwana Yesu asifiwe. Ili naye Mungu akawe na nafasi nzuri ndani ya mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa umekasirika huwezi omba maombi, unasikia inaenda. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia inakwama kwama hapa chini, lakini ukiwa unaachilia kila mtu, unasikia unapenya kiulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Ni mafundisho mazuri sana. Tunashukuru sana Mungu kwa maana anatupeleka mbali. Ni wakati mwingine naenda kukaribisha praise and worship na wapea 10 15 minutes, hizo zinawatosha kwa ajili ya kusifu huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Praise and worship.